Nadhani kama ulikuwa mchezo uko tight. Ni kweli tumeconcede goli ya kwanza, lakini naweza sema kama dakika za mwanzo hatukuingia vizuri kwenye mchezo. Tulikuwa na pressure, hatukufanya kile chenye tulikuwa tunatarajia, tutembeze mpira, lakini kabla ya kufunga goli tulijitahidi kutia kambu chini, kutembeza, kutafuta options kwa wachezaji wenye wako available. Na tena nafurahi sana kwa kipindi cha kwanza, naweza sema kama kipindi cha pili hakikuwa kizuri kwa jinsi nimetarajia.
Yanga ilikuwa ina shida kwenye kufunga kwenye striking line, na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi sana, leo umemwamini ameanza kwenye kikosi na ameweza kufunga bao moja. Imani yako ilikuwa hipi kwa Waziri Junior kwenye maandalizi ya kuelekea mchezo huu?
Waziri Junior ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kwa mazoezi anajituma sana, na ni mchezaji mwenye ananipa options ya kucheza kama striker wa pili. Sio yule mchezaji mwenye atabaki kule mbele, ni mchezaji mwenye hata wakati tuko na mpira anakuja kucheza. Sasa nafurahi sana kuona amefunga na yeye mwenyewe itampatia confidence, alafu na sisi vinatupatia options mingi za wachezaji wa kutumia.
Umeridhika na namna timu yako inavyocheza kuelekea michezo miwili inayofuata?
Siwezi sema kama nimeridhika, pako vitu vingi sana tungali tunapasha kufanya, sana sana kudeal na pressure. Wakati tunakuwa ku pressure sasa hatuchezi mchezo wetu, lakini hicho ni kitu chenye tutaenda tunatumika polepole mpaka tukifikiri.
Shukrani, nikutakie heri kwenye michezo inayofuata.
Asante sana.
Stadium Junior, mimi kwanza nataka nizungumze na wewe kitu kimoja. Umekuwa ukifunga mabao hapa na timu zako zote mbili ulizozifungia mabao mengi zimeshuka daraja. Umefunga goli la kwanza ukiwa na Yanga kwenye mchezo ulioaminiwa. Tafsiri yake ni nini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nikiwa nimetoka chumbani, roommate wangu Makapo nilimwambia kwamba leo hii nitafunga mechi na itakuwa ni mechi yangu ya 60 tokea nianze kucheza ligi kuu, na nimefikisha goli 34. Na kitu kikubwa kilichonifanya niweze kupambana ili niweze kufunga, golikipa ambaye sikuwahi kumfunga ni Juma Kaseja, na nilikuwa na lengo niweze kumfunga, nitimize kuwafunga magolikipa ambao walitamba Tanzania, hatimaye imefanikiwa.
Umefanikiwa kumfunga Juma Kaseja na ameingia kwenye rekodi yako vizuri sana. Nikupongeze kwanza kwa kutunza hizo kumbukumbu. Goli lako la kwanza ukiwa na klabu yako ya Yanga. Swali langu la msingi, timu zako ulizokuwa unazichezea hapo nyuma ulikuwa unafunga alafu timu zinashuka daraja. Kwa Yanga timu kaliba hii ukifunga, matarajio yako unahitaji nini kwako na kwa timu yako?
Kwanza sisi tunatarajia kupata ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara na pia kuweza kuwa top scorer, kwa sababu msimu uliopita timu imeshuka daraja, lakini sikuwahi kufanikiwa kucheza mechi 9 za kwanza za ligi. Lakini safari hii ndio mechi yangu ya kwanza katika mechi 6 zilizopita na nimeweza kufunga. Huu ni mwendelezo ambao nataka niwe mfungaji bora. Awali nilikuwa nafasi ya pili, lakini safari hii nataka niwe top striker na top scorer wa ligi kuu Tanzania Bara.
Shukran Waziri, nikutakie heri kwenye malengo yako na malengo ya timu yako. Tukutane kwenye michezo mingine.
Asante sana.